Habari, na naitwa Samitambo kutoka Onpointgraphics na nakuletea series ya mafunzo ya Adobe After Effects kuanzia mwanzo mpaka mwisho. After Effects ni program ambayo inatumika kuweza kufanya animation ya picha, animation ya maneno, animation ya shapes na vitu vingine. Kwa hiyo kupitia Adobe After Effects unaweza kufanya intro za logo, pia unaweza kufanya labda text animations, lakini pia unaweza kufanya compositing. Compositing ni nini? Compositing ni kitendo ambacho unaweza kutengeneza video yako kupitia green screen au blue screen, whatever, lakini green screen ndio inakuwa inatumika zaidi, na kisha kwenda kuitumia kwa ajili ya na kwenda kuedit, kuweka detail ambazo unazihitaji wewe. Inawezekana ukaweka labda kwa mfano zile tuchukulie kama picha unazoziona, mtu unaweza kukuta kuna simba au masokwe yale, manyani, mamba, zile ambazo unakuta zinakuwa hazina uhalisia. Mara nyingi sana zinakuwa kwenye green screen, zeni unakuja kutengenezea kitu ambacho unataka ukiweke kama mnyama au labda kitu chochote ambacho uhalisia wake inakuwa ni mgumu kuweza kuigiza nayo. Kwa vile vyote vinakuwa vinatumika kutengenezwa na Adobe After Effects. Kwa hiyo kwa jina lingine tunaita visual effect, VFX, visual effect, ambazo zinakuwa unaweza kutengeneza visual effect. Kwa mfano kitu hakina uhalisia lakini wewe unakipa uhalisia. Kwa hiyo tutaenda kuona hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukishaifungua programu yako, ikishafunguka kwa mara ya kwanza, inawezekana ukaona na hii hapa pop up ambayo ina home, new project, open na hapa create. Kwa hiyo hapa nitakuja hapa nitakata kama hivi na kisha nitabakia na hii pop up peke yake. Kwenye hii pop up hii hapa ndio workspace yetu ambayo kwa mara ya kwanza ukiangalia inawezekana ikawa unaona ina vitu vingi, lakini pia ikawa na utofauti kidogo na Adobe Photoshop au Adobe Illustrator ambao wengi wetu ndio tunakuwa tunazitumia mara kwa mara. Lakini si ngumu sana kuweza kuitumia endapo tokea ukipata mwongozo mzuri kuanzia mwanzoni kabisa. Kwa hiyo hatua ya kwanza, ukija kuangalia programu yetu huku juu kabisa kuna sehemu ya project ambayo ni hii hapa. Hii hapa ni sehemu ya project window. Hapa kuna sehemu ya effect ambayo unaweza kuikata kama hivi, effect control, na kisha ukabakiwa na project peke yake inakuwa kama hivi. Lakini pia ukiangalia huku juu kuna menu bar ambayo hii hapa menu bar kama ilivyo kwenye program zingine kama Photoshop, Illustrator, ambazo ndani yake kunakuwa na vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia katika kufanya designing zako za vitu unavyohitaji. Lakini mbali na hiyo pia ukija huku chini kuna sehemu ambayo inakuwa render au queue au source, ambapo hapa kazi yake kubwa ni kama layer. Lakini kwanza niende kuweka sawa. Kumbuka kwenye programu yetu ya Adobe After Effects ukiingiza kitu chochote, kama unataka uingize picha, labda unataka uingize shape au unataka uingize kitu chochote unachotaka kukiingiza, basi utatumia project window hapa, ambapo ukija una double click na kisha inafunguka, inakupeleka sehemu ambayo kuna kitu ambacho unahitaji kukiingiza. Lakini pia tofauti na hapo pia hapa waga zinasoma vile vitu ambavyo unataka uviweke, huwa ndio vitakuwa vinasoma hapa. Na vikiwa vingi sana basi unaweza kusearch hapa, ukaja ukasearch na kisha kikaonekana. Kwa mfano kuna muda hapa unaweza kuweka labda layers, vipicha ambazo zitaenda vitakuwa hata 15, 20, zingine wengine wanaweka mpaka 100. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kwenda one after another. Kwa hiyo inakuwa unaandika majina na kisha ukija kusearch tu hapa kinaonekana. Mbali na hiyo pia kuna sehemu nyingine hii huku pembeni huku, huku ambayo hii huku tunaita timeline huku pembeni kabisa huku. Hizi huku zinakuwa ni timeline ambazo hii huku kazi yake kubwa inakuwa program wakati umenini hapa, kama umeweka kitu chochote hapa unafanya animation, basi hapa ndio zinakuwa zinasoma timeline yake kwamba hii hapa ndio timeline ya hiki, hii hapa timeline ya hiki, lakini pia huku upande wa layers. Kwa hiyo hapa inakuwa kitu kama hiki. Kwa hiyo tutaenda kuona kadri tunavyoenda kufungua. Lakini huku ukija kuna composition. Composition ni eneo ambalo linakuwa zinasoma zile, yani tunasema ndo screen yetu. Kwa mfano kila tunachokifanya tukiweka picha kisha tukaileta hapa kwenye fulani yule yetu huku frame yetu, hapa ndipo itakuwa inasoma, inatuonesha kwamba sasa hivi mpo wapi. Lakini pia una uwezo wa kuweza kunini humu hivi hapa.
Kushika. Kwa mfano hapa, ngoja nikuoneshe kama hivi, unaweza kupunguza ukubwa kama hivi, ukaongeza ukubwa. Hii hapa composition, tutaenda kuona nini maana nini hizi composition zinafanya kazi gani. Ni kipengele tu ambacho tutaenda kuseti na vitu vingine, si vigumu sana. Uzuri wa Adobe After Effects, ukiona sehemu yoyote kwamba kuna mstari kama huu hapa, ujue unaweza kuweka nani yako, kasa yako, kisha ukadrag ukaongeza ukubwa au ukapunguza ukubwa kama hivi inavyoonekana. Lakini pia tofauti na hiyo, pia unaweza kushika hapa, pia unaweza kushika hapa, lakini pia unaweza, ipo kama program zingine, unaweza kwenda kwenye window kisha ukaenda workspace na ukaja hapa reset saved layout kama hivi, na kisha ikaja saved layout ambayo ulisave wewe mwenyewe, ikawa inarudi na ikawa kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni simple. Kwa sababu inawezekana hapa labda tuchukulie hii hapa composition umeondoa, labda hii hapa project effect umeondoa, labda hapa tuchukulie tena kitu kingine, labda hii hapa umeselect hivi umekosea. Maanake wakati unafanya vitu vyako inawezekana ukawa unakosea pia. Kwa hiyo kwa sababu wakati unajifunza sehemu vitu vingi na kuwa bado haujamaster vizuri, labda hii huku umekosea ikaenda kama hivi, ikaenda hapa ikawa kama imepotea namna hii. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hapo for the first time mtu ambaye anajifunza kuweza kupata ile moja kwa moja kwamba nifanye nini ili mradi niweze kurudisha vitu vyangu. Kwa hiyo hapa utachofanya utaenda kwenye window, kisha utaenda workspace, na hapa utakuja kuangalia workspace gani ambayo umeiweka. Hapa unaweza kuclick default workspace ili mradi uweze kupata default workspace ambayo ni hii hapa. Hii hapa ndio default workspace ambayo huwaga inakuwepo mara nyingi sana kwa mtu ambaye hajatumia kabisa programu yake ya After Effects. Kwa hiyo ukija hapa kama umekosea, basi wewe unakuja tu hapa reset default to saved layout, ukiklik basi itakuja itarudi ile default yako ya workspace ambayo umeiweka. Kwa inakuwa kitu kama hiko, si ngumu sana kuweza kuitumia. Lakini huku pia una option ya kuja kusogeza kama hivi, kupunguza kidogo layout yako na vitu vingine. Huku pia unaweza kuja hapa, ngoja niangalie hapa option ya kuweza kusogeza hili hapa time frame yetu hii hapa, ili mradi iweze kuonekana kwa ukubwa zaidi. Kwa inakuwa sio ngumu sana kuweza kuitumia. Baada ya hapo ukija ukikliki kama hapa namna hii hapa kwenye composition, ukikliki panatokea composition setting yako kama hivi inavyoonekana. Kwenye composition setting kuna vitu vya msingi vya kuweza kuzingatia. Cha kwanza hapa composition name. Composition name ni jina ambalo unataka uliweke wewe. Sasa ngoja nifanye kitu kimoja. Kwenye composition setting unaweza ukaklik hapa ukaipata composition settings, lakini pia unaweza kuja kwenye project hapa uka right click na kisha hapa ukaenda new composition kama hivi, ukapata new composition au composition setting kama hii, au ukaja hapa chini kwenye create new composition kwenye hii hapa kwenye project window yako hapa ni hapa, ukikliki pia unaweza kuipata composition setting kama hii, na kisha ukaweka detail ambazo unazihitaji. Kwa hiyo whatever popote unapokliki basi utaipata kwa ajili ya kuweza kuseti vitu unavyohitaji. Kwanza kabisa kuna composition name. Composition name kwa mfano hapa mimi naweza kuandika labda mafunzo, labda After Effects kama hivi. Unaweza jina unaandika jina lolote ambalo unahitaji wewe mwenyewe hapo kutegemea na project yako unayoifanya. Lakini pia hapa kuna basic. Basic hapa chini kuna preset. Kumbuka kwamba hii composition setting nikichukulia mfano wa Adobe Photoshop au Adobe Illustrator ni kama ile preset ambayo tunajaza document ya vipimo vyetu, ndio huku sawa sawa na hii composition setting. Hapa pia utakuja uta select na kisha utafungua hapa, utaweka hii hapa ipo HD 1920 kwa 1080 per frame per second 29.9. Kumbuka frame per second huwa zinatumika zaidi kwenye videos hizi ambazo kuna zipo zile standard inakuwa ni 24, 25, lakini pia mpaka 30 au 29 kama ipo pia unaweza kuitumia kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo hapa utachofanya wewe utakuja kufanya marekebisho kimoja baada ya kingine. Hapa width ni 1920 kwa 1080. Kwa hiyo kama width unataka uongeze au upunguze, utakliki kama hapa na kisha utafanyia marekebisho, lakini by default mara nyingi inakuwa 1920 kwa 1080 pixels. Hii hapa ndo inakuwa default ya HD, ndo inayotumika zaidi. Lakini pia kuna aspect ratio hapo ambayo mara nyingi sana inakuwa ni hiyo hapo square pixels utaacha, lakini frame rate unaweza kuchagua unayotaka wewe. Unaweza kuchagua 25 inakuwa the best zaidi hapa. Unaweza kuchagua frame rate 25 inakuwa ni mzuri, frame per second hiyo.
Kisha resolution hapa ni half. Resolution ni nini? Resolution ukishaweka nani yako hapa, ukishaweka video yako unataka kwamba je, i play kwenye resolution ya ngapi ili mradi iweze kuonekana vizuri. Kuna hapa zipo full, full, kuna sed, quarter na whatever. Wakati una design kama unataka upreview unashauriwa sana utumie quarter, lakini japokuwa kule ndani kuna sehemu za kubadilishia pia. Lakini pia utaacha half hiyo hiyo kwa kuwa tunaweza kurekebisha kule kule ndani. Lakini hapa pia start time code. Start time code mara nyingi acha hiyo hiyo sufuri. Lakini hapa kuna duration. Duration kwamba unataka video yako, nadhani umeshawahi kuona video za matangazo kwa mfano ya makampuni mbalimbali ambayo wanaweka kwenye TV, lakini kuna matangazo mbalimbali ya kwenye mitandao. Mara nyingi sana inakuwa kuanzia sekunde 30 mpaka dakika moja au moja na nusu, ili mradi isiwe marefu sana. Kwa hiyo hapa, hii hapa huku, hii huku mwisho kabisa huku, hii tunaita frame. Hii hapa. Hii hapa ni second, hapa ni dakika na hapa ni lisaa. Kwa hiyo hapa nita change, nitaweka kwa mfano weka 10 tu kama hivi kwa kuwa ni sample. Kwa hiyo utaweka kama hivyo, kwa hiyo itakuwa kwamba ukubwa wa kinani chetu, kivideo chetu kitakuwa ni sekunde 10. Lakini pia hapa kuna background color. Background color unataka kwamba background color yako iwe rangi gani? Unaweza kuclick na ukachange ukaweka rangi yoyote ambayo unaitaka wewe mwenyewe, lakini by default inakuwa rangi nyeusi. Kwa hiyo nitakuja kupress OK kwa ajili ya kuweza kuacha rangi nyeusi. Kwa hiyo tutasubiri hapa tuweze kuona composition yetu the way itakavyokuwa. Not responding ni kitu ambacho kinajitokeza sana kwenye program. Nakumbuka tunatumia Adobe After Effects 2023, kwa hiyo ni mzuri. Kwa hiyo tuisubiri iweze kufunguka. Hiki ni kitu cha kawaida kwenye nani yako program. Ukiklik hapo itakwenda itajitokeza kama hivi. Mwisho wa siku itakuja kutengeneza composition yako. Kwa hiyo inakuwa tayari hapo tumeshatengeneza composition yetu, ambapo hapa hii composition yetu huku tutaiona composition name, mafunzo After Effects. Lakini pia hapa chini tutakuta kuna sehemu ya frame source ambayo kama layers zinakaa, na huku kuna sehemu ya frame yetu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia the way tunavyoweza kutumia. Kwa hiyo katika video hii nilipanga tu kuonesheni namna tunavyoweza kutengeneza, kuangalia workspace yetu inavyoonekana na vitu vingine. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda taratibu taratibu tuweze kwenda sawa. Fanya practice kile tunachokifanya. Tukutane kwenye video namba 2 ambayo tutaenda kuangalia jinsi ya kuanza kufanya basic animations. Asante na nikutakia wakati mwema. Kwa heri.